Tukija kwa Mashafii ambao ni madhhabi yetu, al-Imamu Shafi'i, ukienda kwenye Al-Majmu' ya al-Imamu An-Nawawi asema katika Al-Majmu', wa'lam anna ziyarata qabri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahammi al-qurbati wa anjahi al-masa'i, fa idha insarafa al-hujjaj, wanapoondoka wale mahujaji na mu'tamiruna min Makkah, ustuhibba lahum istihbaban mutaakkidan an yatawajjahu ila almadinati liziyaratihi sallallahu alayhi wasallam, wa yanwiya az-zairu min az-ziyara at-taqarruba wa shadda ar-rahli ilayhi was-salata fihi. Haya ni maneno ya al-Imamu An-Nawawi kwamba ni istihbab, tena unuie haswa, utie nia, mimi naenda ziara ya Mtume kujikurubisha na Mungu, ni qurba, kwa sababu ni katika ahamu alqurbat. Ukienda kwenye Mughni al-Muhtaj asema watusannu, ni sunna ziyaratu qabri rasulillahi liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man zara qabri wajabat lahu shafaati. Hadithi ya Ibn Khuzaima iko katika sahihi yake, na Ibn Umar pia amepokea hadithi kama hii. Na katika Asna al-Matalib kwenye sharhi ya Rawd at-Talib asema waman nadhara ziyarata qabri an-nabi lazimahu alwafa'u bihi lianna ziyarata qabrihi min alqurabi almatluba. Anajua fiqhi atajua masala ya nadhiri huwekwa katika jambo gani. Nadhiri huwekwa katika qurba, jambo lolote lenye kukurubisha kwa Mungu. Sasa asema kwamba atakayeeka nadhiri kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi lazima ulwafa'u bihi, ni lazima atekeleze nadhiri hii, kwa sababu kumzuru Mtume ni katika alqurabu almatluba.